Ukisikia sauti jua kabisa Middlesimba yuko hewani muda huu. Ebane, kuna maneno mengi sana yamekuwa yakizungumzwa mitandaoni kuhusiana na mzee wetu Mzee Abdul Juma. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba Mzee Abdu bana sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Tena wataalamu wa mambo wakafikia hatua ya kusema kwamba kipindi mama yake Diamond Platnumz Bisanda anaenda kwa Mzee Abdul, tayari alikuwa na ujauzito wa nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Tukaona kwa nini tuandikie mate wakati wino upo, so tukamtafuta Mzee Abdul Juma na tumepiga naye story nyingi sana. Naomba tuanzie hapa, then utayajua mengi ambayo ulikuwa unatamani kuyajua kutoka kwake.
Kwanza kabisa heshima yako mzee wangu, shikamoo.
Ya mara sana, karibu sana nyumbani. Mimi naitwa Abdul Juma Isaac, mzaliwa Kariakoo, mtaa Pemba na Kongo.
Mm. Mm.
Juma Polisi Msimbazi, nikaja nimehamia Kagera, na hapa nilipo ndo kwangu.
Mm.
Mimi shughuli zangu hasa mara nyingi za kupata maisha ni mtu tu wa kubangaiza bangaiza, nikitoka asubuhi naweza kwenda Ilala.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba kitu natumia jina la wingi, kupata wingi nafika kwa marafiki zangu nao wengi tu, jamaa zangu kina Dokta Kibonge, wanauza viatu pale, wengi tu nao pale nafanya biashara.
Mm. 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 Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kurudi nyumbani tunafanya cha kufanya, tunapata riziki, tunapumzika na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo sasa hivi unajishughulisha na biashara ya viatu.
Na hiyo ndio biashara yangu kubwa, biashara kubwa kusema kweli. Ndio kule nalenga, kuna rafiki zangu tu wengi wamenizoea sana sasa.
Mm.
Yupo jamaa mmoja anaitwa Dr. Kibonge, rafiki yangu mkubwa.
Mm. Mm.
Wako wengi tu, yaani wengi tu wa kuzungumza, siwezi nikaongea sana kwa sababu nikisema wengi hapa nitaongea mwisho wake siwezi nikamaliza majina.
Mm.
Kusema kwa ufupi, Ilala washanizoea, nikifika tu kila mtu
Mm.
ananichangamkia na furahi. Ni maisha ambayo niliyazoea na sasa hivi imekuwa kwangu magumu kwa watu wengine, wanakuwa katika mshangao fulani ya kutokana na kitu alichokifanya mtoto wangu, kutokana na uwezo wake na jinsi alivyo sasa, na mshangao anaofanya mimi sasa inakuwa tabu kidogo.
Mm. Okay. Yeah. Ah.
Nilipenda tu wananchi wenzangu wale maisha ya mtu, huwezi kumwingilia mtu na maisha yake.
Mm. Mm.
Yeye kama yeye, mimi nabaki kama baba, anabaki mtoto kama mtoto. Naomba kwamba wao wananipa uhuru, wasinishangae sana ninachokifanya mimi ndo maisha yalivyo.
Mm. Wasikushangae sana. Mm.
Yaani hata kama nilikuwa sina naye yule, yaani yeye mwenyewe kabla yeye niko na mamake, mimi kwa biashara yangu nauza viatu, nguo mtaa wa Pemba mpaka
Mm. Kwa hiyo tangu zamani kumbe biashara yako ilikuwa ni kuuza viatu na nguo.
ya mtaa Pemba, yaani kabla ya mimi Nasibu hajazaliwa niko na mamake. Sasa kwa hiyo sasa hivi kwa ufupi napata tabu sana barabarani.
Mm.
Na imani mpaka juzi juzi watu Waswahili wametokea tu napanda basi wamenipiga picha bila sababu, wamenidhalilisha.
Okay.
Sikupenda kusema.
Ilikuwa ni moja kati ya swali ambalo nilitaka kukuuliza, na pengine kuna baadhi ya watu wanahisi huenda ulimweka mtu nyuma kupiga picha. Wa baadhi ya watu wanahisi hivyo, ili kusudi mambo hayo yaende huko. Hebu ilikuwaje? Hebu tuambie.
Unajua mara nyingi watu wanajua mimi napenda kupigwa pigwa picha kutoka kwenye magazeti.
Mm.
Mimi na imani kukosa mtendaji wa kitu hiki kutokea mwenyewe kama mwenyewe kwenye mawili nayezungumza.
Mm. Mm.
Yaani angenifanyia mema kimaisha angekuwa clean.
Mm.
Mambo ajabu ajabu asingetokea. Ila kutokana watu wanaona mtu wa mhusika yuko katika hali hii na anafanya kitu kama hiki.
Okay.
Watu wengine walikuwa wanahitaji kama walivyo wanavyojua mimi wa Tanzania.
Mm.
Wataka niwe na gari kubwa, nyumba nzuri na sehemu nzuri ya kibiashara.
Okay. Mm. Mm.
Ni kweli kitu kama hicho kilikuwa kinahitajiwa. Sasa kutokana na jinsi ilivyo, mwenye maisha yake ambaye alifight mwenyewe kwa wakati wake, Mwenyezi Mungu akampa, akafanya shughuli zake akapata.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe anaelewa kwamba kuna vipengo viwili, kuna mzazi wa baba na mama. Kwa hiyo kama aliamua kuwa na sehemu moja bali tana balance, huwezi ukamforce sehemu nyingine aibalance vile vile.
Mm. Okay.
Hujui mapato yake au hujui anapata vipi, au hujui katika kipato chake kuna masharti ya aina gani. Sasa nilikuwa naomba Tanzania wenzangu, mnapoenda jaribuni kunipunguzia macho.
Mm. Okay.
Yaani muwe kama nyinyi, mnione kama mimi tu, na kama mengine ambayo yalitokea.
Eh,
Naweza kwenda sehemu watu wanaonyesha mpaka naishiwa nguvu, najikazaga, tunasema takaza buti nitakufa nao hivyo hivyo, kwa sababu nikikosa kufanya hivyo watoto wangu hapa nyumbani na familia yangu ndogo kidogo ndio watashindwa.
okay. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi napata tabu sana barabarani, kusema vidole vingi, watu manong'onezo mengi, lakini nakuwa kama siwaoni.
Mm. Okay.
Ila kama hivi juzi ilivyotokea tena, napanda basi nakuja kuambiwa tu bana, pigwa picha, sikuelewa, yani kusema kweli sijapenda.
Mm. Kuelewa. Waga uko Instagram pia na wewe?
Hapa sasa hivi sina nani simu kubwa, ila mwanzo kuna simu kubwa ilivunjika kidogo, ila kuna simu zangu nilimwachia jamaa wangu mmoja yuko Sinza anaitwa Chada Boy, ndio anatumia tumia ile bwana mdogo wangu tukipiga naye sana muziki, alikuja kuniomba omba support wakati una hapa hapa tu support kama kuna kina Sungura kina Dubiarunga hapa support.
Mm. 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 Okay. Sawa, sawa. Mm.
Sasa ikaja kutokea ile kitu, basi wakaja wakatoa hapa kwenye magazeti, mimi nakuwa sijui, watu wananipigia simu, kusema kweli nakosa amani.
Okay.
Nilikuwa naomba tu Tanzania wenzangu waniache, yule aliyopata amepata, amekuwa kama yeye mtoto wangu, na mimi nimebaki kama na maisha yangu, basi itabaki mimi baba kama baba.
Mm. Mm.
Kikubwa tu Mwenyezi Mungu kuna siku atamtia wepesi, anaweza akakumbuka kama anapotoa kule anahitajika kutoa na huku, basi akasawazisha mambo yakawa sawa. Ila naomba mimi kama mimi nazungumza tena, mimi sina kinyongo hata siku moja, kwa sababu ya katafuta mwenyewe, sijampa sapota.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mwenyezi Mungu ndio kampa akili ile, ndio alompa, na mpaka mwenyewe ndio atajua kitu gani cha kufanya.
Mm.
Sasa mimi naomba wananchi msiniangalie kwa jicho la tofauti mpaka nikitembea nashindwa na nguvu ya kufanya shughuli ambazo nazozitaka, ambazo shughuli zenyewe kwa bwana ndio mimi naanza kuzifanya, lakini watu wengi ndio tunazozifanya, lakini ndio kutatu wanaacha wanazidi kunishangaa.
Mm. Mm.
Nikisema kweli wananivunja nguvu sana. Sema inakuwa Mwenyezi Mungu ananipa nguvu za ziada, namshukuru, nafanya shughuli zangu, namaliza kazi zangu, narudi nakuwa naendelea na shughuli zangu.
Mm.
Na kuna wengine wapo wananipa support wakiniona zile shughuli na kwa nao pamoja ushanizoea.
Mm.
Sasa tofauti inakuwa kwa watu baki.
Ah, okay.
Jamani, naomba tu msinishangae sana, vitu vya kawaida, ndio maisha yalivyo.
Mm. Wasikushangae sana. Mm.
Yeah.
Ah, okay, umaarufu ambao umeupata sasa hivi na umaarufu wa mtoto wako kwenye biashara yako kwako wewe ambayo unaifanya ya kuuza viatu na nguo, ukoje? Umechangia kukuza biashara au still biashara iko vile vile?
Inaweza ikawa imesaidia kukuza biashara au kipato cha biashara. Kuna wengine washanizoea, mwanzo ilikuwa ngumu kufikiria kusema huyu mtu yake milionea anafanya vitu kama hivi, huyu mtu hivi hivi hivi.
Mm. Mm.
Sasa wengine walikuwa wanifuatilia, nimeenda nao sawa. Kwa ufupi sasa mpaka kuna watu vitu wanavyohitaji mpaka nimewachia namba na kwa tunaenda kuchukua maagizo tu kama hivyo. Sasa vitu vya shule viatu na mzee hivi hivi.
Okay.
Kusema kweli nilipata wepesi kidogo, sio mbaya. Ila sasa kuna watu baki ambao wakiniona alafu ndo wakaba kwenye mitandao au kwenye kama hivi, alafu wakinikuta sehemu ambayo niko katika shughuli zangu, mshangao unakuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Yaani kitendo ambacho mpaka mimi nasema hii ni nini?
Mm. Mm.
Na yote nadhani ni heri kwa yule mtu ambaye wafanya sio mimi.
Mm.
Maana mimi ningekuwa kama mimi mwenyewe singekuwa hivi, ila kuna mtu ambaye fanya bidii, na ni mtoto wangu ambaye alimpa nguvu Mwenyezi Mungu, akajitahidi mwenyewe kufanya matarajio yake kimaisha, akafanikiwa.
Mm.
Sasa nyota yake imekuja kwangu mimi na kwake, nyota yangu imetoka kwangu mimi ndio ikaja kwake.
Imeenda kwake.
Kwa hiyo kwake imezidi zaidi. Sasa mshangao unakuja, kwa nini nakuwa mgao huu tofauti, mzee anabaki kwa hivi.
Mm.
Naomba tu wananchi wenzangu wasishangae zaidi, vitu vya kawaida ndio maisha yalivyo.
Mm.
Yaani kuna methali nyingine nasemaje kwamba kupata mtoto sio kupata, ni vitu ambavyo vya kawaida vya maisha, naomba tuwe pamoja.
Yeah.
Inawezekana labda ningekuwa mwizi au mtoto wangu angekuwa mwizi au angekuwa tofauti na wengine, kwani unakuta kuna watoto wengine hawapo, wapo ya, ni vitu vya kawaida.
Mm. Mm. Ah,
Tunaomba tu wananchi tuwe tuna mwelekeo wa kuelewa kwamba unaweza ukapata alafu usipate, na usitegemee kwa mtu wako ana uwezo serikali basi akakusaidia.
kuna kauli moja umeisema alafu nikawa inanijia akilini kila muda, kipato chake kina masharti gani huwezi kujua.
Ndio. Ndio.
Kuna hiyo kauli umeisema hapo, hebu iweke sawa kidogo.
Ndio. Ya, kwa sababu mimi naona mna ugumu kama unafanya supply upande mmoja, wakati unaelewa kuna supply upande mbili, kuna baba mtoto wa kiume na kuna mama mtoto wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika kipato chako inabidi mimi naongea kati wewe mwenyewe katika mgao unaelewa kabisa hapa kuna baba na mama.
Mm.
Labda inawezekana katika kufight kwake maisha au labda siwezi kuelewa katika biashara zake. Kuna mambo mengi sio watu wanapata tu hivi hivi. Kuna mambo mengi ya mtu kupata, kuna watu wana majumba, unaweza kuambiwa nyumba chumba cha mwisho mtu usifungue, au nyumba fulani na masharti fulani, mlango fulani usifungue.
Mm. Mm.
Sizungumzi, sielewi, sijawahi kumkuta anafanya hivyo na mimi sijawahi kuwa naye.
Okay.
Nazungumzia jinsi watu wanavyozungumza. Labda anaweza kaa katika maneno hayo, labda ikawa elipo. Sasa tusipende kumlaumu, labda inawezekana pesa aliyoipata ina mazingira gani na una tofauti gani na masharti ambayo alipata, bali hapa bwana mzee wako usimpatie kitu fulani. Wewe nenda kwa mama.
Ah.
Ya, inawezekana ikawa hivyo. Sasa tusimlaumu sana. Ndio maana mimi nasema kweli watu labda mimi na imani kidogo nawaambia Tanzania wenzangu. Tanzania labda mimi naongea kitu ina kinyongo, mimi sina kinyongo kabisa na yule mtoto. Mimi nitabaki baba kama baba, yeye atabaki mtoto wangu kama mtoto wangu. Kikubwa tuna imani mimi tuzikane. Hamna kingine zaidi, kwa sababu na imani vyote tutaviacha.
Ah,
Hamna mtu ataenda nacho hata siku moja kaburini, yani mtu labda akafikiwa na gari au pesa au nini, na imani vyote tutaviacha. Kwa hiyo ndio maana nyingi mimi nakuwa nasema namuombea dua tu, kwa sababu yule hata hii dakika hii au muda huu akitokea jambo la aina yote la ajabu, basi itabakiwa kuonyeshwa kidole mmoja wapo, na mimi nipo ni mtu mmoja kwenye familia yake.
ah, okay.
Yeah.
Mzee Abdu zamani alikuwa na pesa nyingi sana. Ni moja kati ya kauli ambazo au maneno ambayo yanaongelewa sana na nadhani ndio uhalisia. Hata Diamond mwenyewe alishawahi kuzungumza hilo. Zamani ulikuwa na pesa nyingi sana. Imekuwaje sasa hivi kidogo uchumi wako kama umeyumbayumba hivi?
Mimi watu kuna vitu vingi mimi nasema mtu anapenda kuongea kiundani ya familia afu anakuwa ile. Ni bora niongee ukweli. Mimi kwa sina pesa. Pesa ilikuja kama ndoto fulani, yani mfano kama sisi tulivyokuwepo hapa tatu au wanne.
Ah.
Labda bahati mbaya unajua tulikuwa na mzee wetu akafariki akatuachia kitu fulani. Yaani kwa fupi tulikuwa na nyumba Tape Kariakoo. Na ndugu zangu, sasa ndugu zangu kaja tukawa wengi na kila mtu akaona kanaona mimi nakula sana au labda nakaa pale nafaidika. Kusema bana brother hapa tukae kila mtu awe na mpango wake. Mimi ikabidi niwaambie tukae tuvumilie, ikashindikana, vurugu ikaendelea, ilifikisha mpaka bidi mimi nikae Segerea katika masuala ya ulisi.
Ulikasegerea kwa muda gani?
Ukikaa kama siku moja tu, kesho yake nikachukua move order na mama. Ilikuwa yani mikiki ilikuwa mingi hapo nikia mikoa na mimi. Kana sio tabu, sio tukatoa na roho kusema.
Okay.
Basi tukaja tukakaa mimi kwa sababu hati nilikuwa nazo mimi tukamaliza. Kila mtu akachukua chake. Je, sasa maana kuchukua chake ufanye nini? Lazima ukumbuke kwanza sehemu ya kupumzika kama hii. Jamani kwamba nilikuwa nimeichezea pesa, nisingepata sehemu ya kupumzika kama hii. Kwa sababu watoto wetu tulikuwa wengi. Basi kila mtu alipata chake na mimi nikakimbilia hapa na sehemu nyingine nikamchukulia bi mkubwa hapo. Ya, nikawa na hela tu ya matumizi madogo madogo, sikuwa na hela ya kusema kwamba kama yeye alivyofight mwenyewe sio ya kuhisi wala nini. Alivyofanya fight yake ni vitu ambavyo ndio vilivyotokea. Lakini kusema kama watu wengine mimi nilifight mpaka nilikuwa na mahela kama milionia, ni kitu cha uongo. Na hivyo vitu nilivyofanya mimi, kuna wengine wamefeli, wengine wamepasi kama sisi. Kuna wengine washafanya hivi vitu kama hivyo Kariakoo na mpaka leo wanalala nje. Hawajawahi kufanya vitu kama hivyo, waliingia katika mkumbo wa starehe, pesa walitumia, wamerudi tena kwa wale wale ndugu zao kwamba msaada, na wao ndio walianza chanzo kusema zisemi tuziuze. Ni vitu ambavyo ni vya kimaisha tu.
Ah, okay.
Mimi na imani hata yeye mwenye Nasibu kama Nasibu angekosa yani kuwa okay, basi tungekuwa tunagombania uji hapa hapa au chakula wote mpaka leo kwenye banda hii, kwa sababu mimi nilipata kabla yeye.
Ah, okay, hapo nimekupata vizuri kabisa. Ulikuwa na magari mangapi? Maana kuna taarifa zilikuwa zinasambaa sana kwamba ulikuwa hadi una gari, sijui ni mangapi, mtuambie.
Ya mimi nilikuwa na ice moja tu na Toyota moja ya kawaida tu.
Na ilikuwa ni Hiace pamoja na Toyota.
Wakati ule vile vigari na nini.
Sasa hivi
Sasa hivi sina kitu chochote, nipo tu.
sawa.
Lakini najua
Kuna baadhi ya maneno yanasambaa huko mitandaoni, yanasambaa mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ni taarifa ambazo sizo rasmi, lakini vyema baadhi ya watu ambao wanaipenda familia yako, wanapenda mahusiano yako wewe na Diamond Platnumz wajue hili. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Mzee Abdul Juma bana sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanadai hilo. Hebu liweke sawa hili jambo kwanza.
hiyo ina maana hata imani inaweza ikakujia. Na kwa sababu haiwezekani ukapata alafu ya kumpa fare ya kumpa support ya hata mtu baki mwingine. Unajua, ndio maana nakwambia sio Tanzania mtu anaweza akaliongelea neno Mpaka la kiundani katika Ikulu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka nashangaa ukalijuaje?
Sasa subiria, mimi ngoja nikupe taarifa ambazo zinasambaa huko mitandaoni.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba sijui baba yake Diamond Platnumz ni mwingine kabisa, lakini wewe ulimkuta Bi Sandra akiwa tayari sijui na yule mtoto, sijui akiwa tayari na mimba, I don't know. That's why wanasema kwamba wewe ni baba mlezi wa Diamond Platnumz, lakini sio baba yake mzazi na Diamond. Lakini jina ambalo Diamond anatumia ni Nasibu Abdul Juma Isaac. So baadhi ya watu nashindwa kuelewa kitu gani hasa hapa kipo. Wahenga walisema lisemwalo lipo na kama alipo laja. So tunaomba tutoe haya maneno ambayo yanaendelea hapa katikati, na wewe ndo mhusika mkuu, unajua ukweli which is which. Hebu tuambie ukweli kabisa kuhusiana na hili jambo au haya maneno ambayo yanasambaa mitandaoni, huenda yanaweza siongelewe tena baada ya wewe kutoa tamko.
Hiyo ilikuwa sio swali la kwanza kuniuliza wewe. Maana imani hata mwenyewe ulipotoka mpaka ukapata uhakika ukwenda kwa baba mwingine zaidi ya ambaye unamtafuta.
Okay.
Yule mama alikuwa anamtafuta nani? Sio anamtafuta Mzee Abdul. Na Mzee Abdul alikuwa anamtafuta, ulijua ni mtu wa nani?
Yeah. Yeah, Nasibu Abdul.
Nasibu.
Wote tunajua hili.
Ya, na unajua hilo. Basi ndio maana kwamba kiundani jinsi ilivyo Tanzania tunajua zaidi kuliko mwenye chake. Mimi ni mzazi automatically wa Nasibu Abdul.
Okay.
Na mimi Sanura nilimkuta na Esma.
Ah, okay.
Na Esma yule mtoto.
Ulimkuta na Esma mtoto mmoja.
Na Sanura watoto wawili tu.
Yeah.
Nilimkuta na Esma mdogo, akaa tukakaa muda. Siwezi nikaongea sana kiundani kwa jinsi ilivyo katika mambo yetu ya maisha yalivyo.
Ah, yeah. Of course.
Baadaye baada ya kuisana mimi na Sanura ndo tukapata bwana Nasibu.
Nasibu. Okay.
Sasa kutokana na kipato cha yule bwana jinsi alivyopata na mshangao wa watu kusema kama angekuwa kweli babake isingekuwa hivi, na jinsi inavyokuwa na kutokana na huduma na uwasio, maana hata unaweza ukalikubali. Ndio maana ukaja ukanihoji hili swala, inawezekana ikawa kweli. Kwa nini huyu kama angekuwa babake simfanyie hivi? Ingekuwa kweli. Okay, tuchukue mfano tu mdogo kama mwenzangu kwa pale Shamte, kwani ni babake mzazi?
Hapana.
Si kwake, bwana anamhudumia kila kitu. Ni kitu ambacho kilitokea tu kwenye familia, usielewi mwenyewe jinsi ilivyo, lakini mhusika ni mimi na mimi ndo anaitumia Nasibu Abdul Juma. Na kitu kimoja nilikuwa napenda sema nini, mnakosa tu au inakuwa hamjapata nafasi, mngeonana na mama mhusika au mngeonana naye mwenyewe kama yeye mwenyewe, na maana mngepata ukweli zaidi kuliko kumsikiza binadamu ambaye kwa sababu kanunua simu yake tu kapenda kuichezea kwa mtandao, kashashiba makande yake, anaanza tu kuandika andika.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana mpaka sasa mimi nadhani kwamba kungekuwa na masharti ya fulani ya kwenye simu, mtu akiandika kitu ambacho sicho hakina uhakika, akifuatiliwa anafanya kitu fulani kikubwa kwenye sheria kama zetu waliofanya walioendelea, mimi nadhani mambo ya kipuzi puzi asingeandika.
Okay. Yeah, of course.
Sema mtu kashashiba afu anaandika. Na mimi nadhani mambo mengi watu wanatukana sana kwenye simu, kutokana na simu haina kipingamizi fulani cha kusema mtu fulani akifanya kitu fulani basi atapata kipigo kikubwa, yani faini au kitu fulani fulani. Mimi nadhani vitu fulani visingekuwepo na ingekuwa vikifuatiliwa sheria na tuangeacha upuuzi.
Of course. Yeah.
Yeah. Mimi nadhani tu tatizo tu linatokea tu kutokana na kukosa huduma mimi. Ya aina tatizo lakini mhusika ni mimi.
Yeah. Muziki. Ah, okay, mwaka 2020 umemalizika.
Yeah.
Unaipenda burudani kwanza?
Burudani ndio kitu cha kawaida kusema kweli, mtu asiyopenda burudani basi atakuwa anaweza kuwa na burudani ya uganga, uchawi, lakini binadamu anaweza kukosa kuwa na burudani.
Okay. Unafuatilia kiwanda cha mziki wetu wa hapa East Africa au Bongo Flava?
Na mimi hobi yangu sana mpira kusema kweli.
Mpira.
Sasa sana labda nikitoka labda beach na sometimes napata upepo. Kichoka kama hivi ndo nikuta kama hapa naangalia picha, nikichoka naangalia vikatuni.
Lakini music unasikiliza?
Haitokei sana, haitokei sana.
Okay. Nataka kusikia kutoka kwako kwa ngoma zote ambazo zimetoka mwaka 2020, mwaka 2020, ni ngoma gani ambayo unaikubali sana na kutoka kwa msanii gani?
Yeah.
Ukisema hivyo itakuwa kama tunafanya tusiwape nguvu au support wetu basi ya
Hapana, nikwambie kitu mzee wangu. Mfano kila mwaka unapofika mwisho wa mwaka, mtu kama Barack Obama ni mtu mkubwa sana, waga anatoa orodha ya ngoma ambazo yeye anazikubali. Ni kitu cha kawaida sana, sio kwamba ngoma nyingine ni mbaya, lakini kuna ile ngoma ambayo ukisikia tena pigwa tu, basi unajua ile vibe lazima lije kichwani. Hebu niambie kati ya ngoma zote ambazo, au tuongeze idadi, ziwe hata ngoma 5 hivi. Ila utaniambia ya kwanza kabisa ambayo ukisikia tu inapigwa da unasema Kwa ngoma zote ambazo zimetoka mwaka 2020 2020, hebu tuambie hizo ngoma 5 ambazo wewe zinakukosha sana.
Mimi kwa sababu sio mtu sana wa kusikiliza sana, wa kupenda sana, kwa sababu naweza nikaongea sana watu wakasema bwana mpigia chata mwanao.
Okay. Hebu tuambie.
Sasa nikampa support Nasibu kama Nasibu au Diamond Platnumz, kaja nikamfuatia Chinga Konde Boy, naye ajitahidi kaingia katika game, anaenda force naye anajaribu kwenda force zaidi, na wengine waliokuwepo nyuma wanazidi kufanya vizuri kusema kweli.
Okay.
Sina mpangilio wa kusema ngoma gani ngoma gani, sababu
Ngoma ya wa vipi ya Diamond akiwa na Koffi Olomide, Bosi ya Mboka?
sasa unaweza kusema ile nzuri afu ikaja ikawa nyingine nzuri, yaani itakuwa ile anafanya kazi zinakuwa zinashindana, na anakuwa anafanya kitu ambacho unajua inafanya kazi ikitoka inakuwa nzuri, lakini mimi imani kazi zote alizofanya Nasibu hamna kazi ambayo haitokea mtu akasema kila kizuri baada ya kitu fulani ameona amekosa, basi anazidi kunogesha, basi inakuwa mtu akisikia muziki wake anakuwa anapenda zaidi.
Okay. Ni kweli. Hii ni mbaya. Okay, kwa sababu hili hatujaliongelea pia, naomba tuliongelee wewe na mimi kwenye ngoma ya Harmonize ya Wapo, kuanzia dakika ya pili pale na sekunde ya 37 mpaka dakika ya pili na sekunde ya 46 hivi, kuna mstari Harmonize aliimba kwamba kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, si wa kike anacheka, wa kiume analialia bila msaada wowote.
Yeah. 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 Yeah.
Na baadhi ya watu waka tafsiri kwamba huenda bana amezungumzia swala la kwako wewe na Bi Sandra pamoja na Diamond Platnumz. Umeisikiliza kwanza huo wimbo?
Kama nilivyokuambia wimbo nilisikiza tu hivi karibuni, lakini mimi nilikuwa sijawahi kuusikiliza. Ilikuwa na mwanangu wa hiari yuko UK, Zubeda, akaniambia baba, nilisikia wimbo bwana umeimba hivi hivi, jaribu kuusikiliza.
Okay.
Mimi baada ya kuusikiliza nikamwambia inawezekana ikawa ameongea hivyo, hatuwezi kujua kwa sababu katika masuala hayo ya sasa hivi kama watu wa pushana pushana ili mzidi kila mtu amzidi mwenzie.
Okay.
Inawezekana labda kweli kaongea hivyo, au ili swala linaweza sio kwa mimi tu na kwenye familia ile, labda amesema kutokana na watoto wenye kipato wajaribu kuwatizama wazazi wao wote wawili.
Okay. Okay. Sawa sawa kabisa kabisa.
Kusema kweli mimi nilishindwa kumjibu tofauti, nikamwambia Zubeda tuyaacha kwa sababu wewe ndio ushakuwa mwanangu ambaye unanipa support na kushukuru. Mimi kusema kweli sikufichi bana. Zubeda nampa big up na love too much. Ni mwanangu ambaye 100 kwa 100.
Unamkubali sana. Okay.
Yeah, kubwa kichizi.
Anakusupport sana. Okay.
Yani siwezi yani hata kuongea kwa nini nashindwa, yani jinsi ya kuongea support, yani sijawahi kupata kumwona mtu mwenye roho ambaye kwanza namuomba Mwenyezi Mungu siongee, yani kila chochote kilichokuwa baya kwake msafishe mpaka nihakikishe nimeondoka au yeye aondoke.
Okay. Okay.
Yeye anampenda sana mtu bila anipa support kubwa. Mimi na imani sijashinda hata kuongea.
Sawa.